Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mafanikio ya mtu yoyote yule yanahesabika pale ambapo tunaona hatua, hatua, hatua katika maisha yake. Akifungua duka, tunatarajia tuliona ile duka likijaa, tunatarajia kuona ile duka likipanuka, tunatarajia kuona lile duka likiongezeka, labda akafungua na jingine na jingine. Lakini tukiona amefungua duka, alianza na katoni za maji, tumeenda mwaka wa kwanza, tumeenda mwaka wa pili, bado ana katoni za maji, tunasema yule mtu yuko pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tunakwenda kujifunza, kwa nini hatua zetu hazisongi mbele. Kila mtu anatamani mafanikio. Kila mtu anatamani kuona mabadiliko kwenye maisha yake. Kila mtu anatamani kuona anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya kimaisha, hatua moja kwenda hatua nyingine ya kimasomo, hatua moja kwenda hatua nyingine ya kazi. Kwa mfano, mtu ambaye ameajiriwa anatarajia kwa miaka kadhaa aendelee kupandishwa cheo ama mshahara uongezeke. Kwa hiyo akikaa pale pale, ina maana huyo mtu hapigi hatua yoyote, ina maana huyo mtu hana mafanikio yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mara nyingi vinakuwa vikwazo vya kuzuia mtu kusonga mbele, vinakuwa vikwazo vya kumzuia mtu kupiga hatua nyingine mbele. Na hivi vitu ambavyo tutakwenda kuviongea hapa siku ya leo ni vipo vingi, lakini mimi nimechagua vitano tu. Viko vingi, lakini nitazungumzia vitu vitano tu, ambapo jambo la kwanza, kama unaandika, kwamba yapo mambo yanayosababisha mtu kushindwa kupiga hatua, ambayo ni pamoja na haya ambayo nitayaelezea. Jambo la kwanza ni maneno ya watu. Maneno ya watu. Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63, neno la Mungu linasema ya kwamba roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo maneno ni roho, na maneno yanaumba, na maneno yanashika. Maneno tunayojitamkia na maneno tunayotamkiwa na watu. Unapokuwa katika maisha, unapokuwa katika jamii, unapokuwa katika kanisa, unapokuwa katika ofisi, hata katika maeneo yetu ya biashara, tunapofanyia biashara, tunaingiliana na watu. Hao watu ndio wanaweza kusababisha wewe ukasonga mbele, ama hao watu wanaweza wewe wakakukwamisha endapo tu utakubali wakuingizie sumu ya maneno. Utakubali wakuingizie sumu ya maneno. Sumu ya maneno tunaichukuliaga kawaida, yani tunaichukulia poa, lakini ni kitu ambacho ni kibaya sana. Maneno yanakatisha tamaa, maneno yanavunja moyo, maneno yanaua. Hujawahi kusikia mtu amesemwa mpaka akaamua kujiua? Hujawahi kuona mtu amesemwa akasemwa akachanganyikiwa mpaka akakata tamaa, akachanganyikiwa kabisa akawa kichaa, kwa sababu tu ya maneno ya watu, kwa sababu ya watu waliomzunguka wanamwambia nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa nimekaa sehemu, mtu akaniambia kwamba amepata sehemu ya biashara, anaenda kufanya biashara, lakini ile sehemu anayoenda kufanya biashara tayari kuna mtu amemkimbilia, anamwambia utapaweza hapo? Hautapaweza. Watu wamekuja wamejaribu, hautapaweza, kwa sababu yule jirani pale huwa ana chungu kinafuka moshi mchana usiku, hakuna mtu anayeweza kufanya biashara hapa. Hebu niambie kama haujaokoka, hebu niambie kama hauna Yesu, si unapakimbia? Akaambia usilipie, usilipie hapa. Naye akamuuliza, mimi nikamwambia mbona ukumuuliza kwamba wewe mbona unafanya biashara? Akasema nilimuuliza. Ulivyomuuliza akasemaje? Akasema yeye ana mganga wake. Nikamwambia labda alikuwa anataka umpeleke kwa mganga wake akupeleke, au labda yeye ndio mwenye chungu kinachofuka moshi, hatujui. Lakini yale maneno yule mtu mpaka anafikia hatua ya kuyatamka pale, ni kwa namna fulani yameweka kusita ndani yake, na hatujui, labda mpango wa Mungu ni kwamba afanikiwe kupitia pale, labda mpango wa Mungu ni ili amuongeze kimaisha na mafanikio mengine kwa kupitia ile biashara, lakini kwa kupitia maneno ya mtu anaweza kusita, anaweza kuogopa, anaweza kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika huduma tunazofanya, yaani tena ukiwa una masikio ya kusikiliza kila kitu, hauwezi ukafanya kitu chochote. Yaani utajaribu na kuacha, utajaribu na kuacha, utajaribu na kuacha. Kwa sababu gani? Ya yale maneno yanakuyumbisha. Maneno ni roho Na kwa sababu ni roho yanaumba, na kwa sababu ni roho yana nguvu ya kumkwamisha mtu, yana nguvu ya kumzuia mtu, yana nguvu ya kumkatisha mtu tamaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wameshindwa kwa sababu ya maneno ya watu. Mtu anaweza akakwambia kabisa, we huwezi, we huwezi. Hii biashara hii ya kufuga kuku wa kizungwe, alijaribu fulani akaja na vifaranga 3,000 vikafa vyote. Akajaribu fulani akanunua vifaranga 1,000 vikafa vyote. Wewe 500 vitadumu? Hiyo hela unaipoteza na wewe unakata tamaa, lakini hujui Mungu alikusudia kukutoa kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninafurahia kwamba neno la Mungu linavyosema, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, Petro akamwambia tuende wapi? We unayo maneno ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu wetu ndiye ana maneno yanayotia uzima, ndiyo ana maneno ambayo yanatupa uzima, yanatupa faraja. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo utafika watakuambia haiwezekani, lakini utakumbuka kwamba neno la Mungu linaniambia yote yanawezekana kwake aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maeneo ambayo utafika watakuambia kwamba hapa biashara zote huwa zinakufa, lakini utakumbuka neno la Mungu linaniambia kwamba Yesu ndiye ufufuo na uzima. Ina maana hata kama biashara yangu inaelekea kufa, Yesu nikimuita atatia uzima kwenye hii biashara, itaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwenye ndoa, hata kwenye maisha ya kawaida. Yaani mtu anaweza kukwambia, kuna juzi nilikuwa naona, mimi huwa nasoma mitandaoni, kuna mtu alimwambia, kuna mwigizaji, sijui ni mwigizaji, sijui ni msanii tu, kwamba ukifikisha miaka 30 hauwezi kuzaa tena. Hilo ni neno la mwanadamu, ukilishikilia utapata tabu. Mwingine anaweza kakuona una miaka mingapi? Na miaka 40, wewe sahau kuolewa, umri umeenda. Mwingine akakuangalia akamwambia, he, miaka mingapi? 43. Ah, wewe kupata mtoto tena sahau. Ehe, umerudia mara ngapi hiki chuo? Hii ni mara ya ngapi unarudia chuo? Au umeshabadilisha vyuo mara ngapi? Au biashara umeshabadilisha mara ngapi? Wewe ni wa hivyo hivyo. Pengine hata mkono wako sio wa biashara. Wewe jaribu kitu kingine. Lakini sisi tunachoamini ni kwamba chochote ambacho Mungu ametupa, ametupa kukimiliki. Chochote ambacho Mungu ametupa, ametupa kukitawala, na neno lake ndio uzima. Ukishikilia maneno ya watu utashindwa kupiga hatua moja mbele. Ukishikilia maneno ya watu ama kuyasikiliza utakata tamaa. Nimekwambia maneno ya watu ni roho, lakini maneno ya watu ni sumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuiondoa hiyo sumu, tunalo neno ambalo Bwana ametupa. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili, kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 18, sura ya 4 mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni, utukufu na yeye milele na milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana ndio anayetuokoa na maneno yote mabaya. Wakikunenea vibaya, wakikutamkia vibaya, kumbuka kwamba baraka ni maneno, lakini na laana pia ni maneno. Kwa hiyo wakikunenea vibaya, Bwana atakuokoa, na akikunenea mema, Bwana ataziongeza zile baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu pekee ndio anayetuokoa na kila neno baya. Lakini jambo la pili ni vizuizi na vifungo. Vizuizi na vifungo. Kama ambavyo ipo katika ulimwengu wa mwili, mnapofahamu Butimba? Mnapofahamu Butimba eh? Ukiwa na mmojawapo wa ndugu yako au familia yako au rafiki yako yuko kule Butimba, usitegemee atafanya kitu fulani. Kwa sababu gani? Amefungiwa sehemu. Namaanisha kwamba kama alikuwa anafanya biashara ndio yuko Butimba, hawezi kufanya biashara tena. Na kama alikuwa ndio baba wa familia, ndio mtoa ushauri, ndio anayeshughulika na mambo yote ya nyumbani, akishaenda Butimba, kwa sababu ni gereza, hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kule gerezani nimefananisha na hivi vifungo na vizuizi ambavyo navizungumzia. Mtu akifungwa miguu ukamwambia aende hapo, hataweza kwenda. Na kwa sababu safari ya maisha ni safari, tunasafiri, tunatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nikifungwa miguu hapa nikasimama hivi, siwezi kumove kwenda pale unless nitambae au sijui nifanyeje. Ningejaribu lakini sina kamba miguuni. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana utaona mtu anapambana sana, Anahangaika kujaribu kufika pale ambapo anatamani kufika. Anahangaika ili kwamba afikie hatima yake. Anahangaika ili kwamba afikie yale mafanikio yake, lakini anahangaika kwa sababu gani? Amefungwa. Pengine amefungwa mikono na miguu. Ukifungwa mikono huwezi kufanya kitu chochote. Mikono wakikufunga hata walete chakula hapa, mpaka mtu akuonee huruma akusogezee sahani, au kama ni kikombe akuwekee hivi, lakini na yenyewe hautakula kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko kwenye kifungo, mtu yoyote ambaye kuna vizuizi vinavyomzunguka, atahangaika sana kupiga hatua katika maisha yake. Mfano mzuri hapa, nilikuwa nimeandika mifano, tukisoma kitabu cha Zaburi ya 105, Zaburi 105 mstari wa 17 na wa 18, wa 17 mpaka wa 21. 105 mstari wa 17 mpaka wa 21, Biblia inasema kwamba alipeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjia. Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwacha, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Yusufu. Yusufu wote tunamfahamu, tumesoma stori zake zote, tunamjua Yusufu kama Yusufu, kwamba ndugu zake walimuuza, walivyomuuza akaenda utumwani. Watumwa tunafahamu wanavyotembezwa, wanafungwa mikono, wanafungwa labda sijui na cheni huku wanaenda hivi. Kwa hiyo amekaa kule mpaka akafika akawekwa na gerezani pia. Lakini kile ambacho Mungu alikuwa amekikusudia kwenye maisha yake bado kilitimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho Mungu alikusudia bado kilitimia. Kwa hiyo pengine shetani anaweza akakazana sana kukuzuilia. Shetani anaweza kukazana sana kuweka vizuizi, kuweka vipingamizi, lakini bado yale kwa mtu ambaye hajaokoka, vile vifungo sijui ndio wanaita vifungo vya mababu, uchawi, ushirikina na nini, vikawa vimekuzonga sana. Lakini kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kumwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakuokoa, unakuwa huru. Na ukisha kuwa huru, sasa unaweza ukapiga hatua, kwa sababu unatembea na Mungu wetu na atakufikisha kule ulikokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yusufu aliwekwa vile, lakini kuna mtu mwingine hapa katika Matendo ya Mitume sura ya 12, ukisoma kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 9, utakutana na habari za Petro. Petro hapa lengo ilikuwa ni wanataka kumzuilia Petro asihubiri Injili. Lakini bado katika Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 23 mpaka wa 28 kuna habari za Paulo na Sila. Bado pia pale shetani alikusudia nao pia wasihubiri Injili, wakakamatwa wakawekwa gerezani. Lakini tunaona kwamba kwa maombi na sifa Paulo na Sila, lakini pia Petro, kanisa lilivyoomba, Bwana aliwafungua na wakaendelea mbele. Kwa hiyo kwa vifungo vyovyote, kwa vipingamizi vyovyote, kwa vizuizi vyovyote ambavyo shetani anaweza kuviweka kwa wewe usifikie pale, lakini bado Mungu wetu ana nguvu kuliko vipingamizi hivyo. Mungu wetu ana nguvu kuliko vizuizi hivyo. Utavuka na utapenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo ilikuwa kwa jeshi la Israeli. Jeshi la Israeli pale walikutana na jeshi la Wafilisti. Kizuizi cha wao ili wasiweze kupigana na Wafilisti ilikuwa ni Goliati. Pengine Goliati kwenye maisha yako ni mtaji. Pengine Goliati kwenye maisha yako ni ada ya shule. Pengine Goliati kwenye maisha yako ni mahari. Pengine Goliati kwenye maisha yako ni kutokuolewa. Lakini Daudi alichokijua akamwambia kwamba mimi ninakuijia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli. Na kweli Daudi kijana mdogo kwa kutumia jiwe alimwangusha huyu shujaa Goliati ambaye alikuwa ni mzoefu wa vita. Akamwangusha na jeshi la Israeli likapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usiangalie kile kizuizi kinachokufanya wewe usifanye kitu fulani. Wakati mwingine tunajizuia wenyewe. Niseme tunajizuia wenyewe. Wanasema kwamba ningetamani mama nisome labda na mimi niwe secretary, lakini ada. Umeelewa? Ningetamani labda na mimi nirekodi audio yangu ya nyimbo, lakini pesa ya studio sina. Alafu kakaa vile vile.
Hautafanikiwa, hautapata hicho kitu unachokikusudia. Lakini ukimwambia wewe pesa ya studio, wewe ada, ninakuijia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli, ada itapatikana, pesa ya studio itapatikana, pesa ya mtaji itapatikana. Ila ukikaa kulalamika na kuona hilo tatizo ni kubwa, hautafanikiwa. Shetani siku zote yeye kazi yake ni kupinga kila jambo ambalo ni jema kwenye maisha yetu. Kwa hiyo atakachofanya, atakuwekea kizuizi, atakuwekea kizingiti. Paulo anasema kwamba anawaelezea watu wa Thesalonike ya kwamba nilitamani kuja kwenu, naam, mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, lakini shetani alinizuia. Kwa hiyo kumbe shetani anaweza kuzuia hatua zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe shetani anaweza kuzuia mafanikio yako, lakini kwa jina la Yesu Kristo tunazo nguvu, tunayo mamlaka ya kumpinga, na tukafunguliwa na tukaondolewa vizingiti, tukaondolewa vikwazo, tukaondolewa viunzi vyote, na tukapita tukaenda salama, kwa sababu aliyetutangulia mbele ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ni roho ya mauti. Roho ya mauti. Tusome Zaburi ya 18, Zaburi sura ya 18 mstari wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yalinitia hofu. Na anasema namba 5 kwamba kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna vitu vinaitwa kamba, lakini pia kuna hii roho. Ukisoma katika Zaburi ya 23 anasema nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti. Ina maana kwamba popote kulipo na kivuli kuna kitu. Amina. Kama hapa ukiona hiki kivuli pale, ina maana hapa kuna kiti. Ukiona kivuli pale tunajua kwamba hiki kinaakisi nini, si ndio? Kwa hiyo bonde la uvuli wa mauti, ina maana mauti ilikuwepo pale, lakini Daudi anasema hivi, alipita. Kwa sababu gani? Bwana alikuwa pamoja naye ambaye ni mchungaji wake. Kwa hiyo wakati mwingine mauti inafanya kazi, sio kwamba mtu afe. Watu wengi tunajua kwamba ili mauti ifanye kazi ni lazima afe, amefariki. Hapana, mauti inaua elimu ya watoto, mauti inaua biashara, mauti inaua mifugo yetu, mauti inaua mashamba, mauti inaua hata maono na ndoto zako. Piga hatua kama hii roho inafanya kazi kwenye maisha yako. Hautasonga mbele kwa sababu kila utakachojaribu kitakufa. Utafanya biashara A itakufa, utaenda biashara B itakufa, utaenda biashara C itakufa, utajaribu kuomba kazi sehemu fulani utafukuzwa, utaenda basi nikalime vita unacholima wengine watavuna vya kwako vitakauka, utasema basi ngoja nifuge, utafuga, wakifika kuku 10 wanafariki wote. Kwa sababu gani? Ile roho ya mauti inazuia wewe usifanikiwe, inazuia wewe usipige hatua. Usipogundua na usipotambua ukaishughulikia, utabaki kuimba tu. Nilishagafuga mimi. Kazi nimeomba sana kazi mimi. Nimefanya kazi sehemu mbalimbali. Biashara nimeuza uji, nimeuza chapati mimi, nimeshatembeza viatu, nilishafanya biashara fulani. Ikawaje? Zote tu huwa zinakufa. Labda mama mimi sina bahati, labda mama mimi nina mkosi, au labda sina mkono wa biashara. Hapana, chunguza, angalia, chunguza kwa makini, ni nini shida? Ukiona kila unachokifanya hakifiki mwisho, roho ya mauti inafanya kazi, roho ya uharibifu inafanya kazi. Umeanza mahusiano vizuri, dalili zote zimeonekana kabisa kwamba tunaelekea kula wali, huyu kaka alikopotelea haijulikani. Mmeshaenda mpaka kuna mwingine mpaka watu walitoa na mahali, tukaanza na vikao vya send off. Huyu kaka alikopotelea sijui, wamegombana, mimi sitaki tena kuoa. Kwa nini? Sitaki tu, nimekuja kugundua sio chaguo langu. Umeshatoa na mahali, tumeshapanga na tarehe ya harusi, ukagundua sio chaguo lako. Kuna shida sehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna shida sehemu. Ndio wale wanaolia kila siku kwamba mama, wengine hatuna bahati ya kupendwa. Kila anayekuja na sijui na huyu atadumu, ngoja tuone. Ni mtu tayari ashajikatia tamaa, ngoja tuone. Na shetani anashikilia pale pale, ngoja nikuonyeshe kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tugundue hili na lazima tuishughulikie hii roho mapema kabisa kabla haijaendelea kuharibu maisha yetu, ndipo tutakapoona hatua zetu zikiongezeka. Kwa sababu hata kama hii roho inafanya kazi, utabeba mimba ya kwanza itatoka, utabeba ya pili itatoka, utabeba ya tatu itatoka, kwa sababu yenyewe ndio inayoua. Haitaki ufanikiwe kwa jambo lolote, haitaki ufanikiwe kwa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pamoja na tabu tunazopatia, tunapitia kwenye tabu mbalimbali, pamoja na misukosuko, lakini bado sisi tunaomjua Mungu, tumaini letu liko kwa Bwana, kwa sababu gongo lake na fimbo yake siku zote vinatufariji. Bwana asifiwe. Jambo la nne ni kutokuisikia sauti ya Mungu. Kutokuisikia sauti ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ambayo watu wengi sana tunaipenda, lakini huwa hatuiangalii ama kuitafakari kwa umakini sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 28, tutasoma tu kwanza mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hiyo mingine utaenda kusoma mwenyewe nyumbani. Biblia inasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana tunapenda, yani ukiingia kwenye maombi, Bwana uliahidi kunibariki. Tena na wengine nasema Bwana uliahidi ukasema utatufanya kichwa. Bwana ulisema kazi za mikono yetu utazibariki. Lakini ukirudi kwenye hili andiko anasema utakaposikia sauti yake, kutunza na kuyashika maagizo yake. Ni kusikia, ni kutii, kutunza na kuyashika maagizo yake, ndipo baraka zinapokuja. Bwana Yesu asifiwe. Baraka kwenye maisha yetu ni hatua. Baraka kwenye maisha yetu ni mafanikio. Mtu aliyebarikiwa tunamwangalia sawa, kuna kubarikiwa kutembea na zile baraka za Mungu ukiwa nazo, lakini ili zionekane, maana sisi tumewekwa hapa duniani ili tuutangaze utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu aone, I mean watu waone kwamba huyu mama alikuwa hana mtoto, Mungu kambariki kampa mtoto. Huyu mama alikuwa hana kazi, Mungu kambariki kapata kazi nzuri. Huyu mama alikuwa anahangaika na mateso, magonjwa na nini, lakini Mungu amemponya. Hapo tunasema utukufu wa Mungu. Ndizo baraka ambazo Bwana anazisema, lakini ili kuzipata, ili nibarikiwe mjini, ili nibarikiwe mashambani, ili nibarikiwe kapu langu, yani ndani kwenye nyumba yangu kuwe na chakula, lazima niweze kuisikia sauti ya Mungu. Tunapochengana na miujiza yetu ni kwenye kutokusikia sauti ya Mungu. Hapa namaanisha kwamba ninaenda Kisesa. Amina. Nataka kwenda Kisesa. Kwenda Kisesa naweza nikapanda daladala, naweza nikapanda bajaji, naweza nikapanda bodaboda, naweza nikaamua na pia nikatembea kwa miguu. Lakini Mungu anakuambia panda bajaji, wewe unang'ang'ania kupanda daladala. Umenielewa? Umeona jirani yako amefungua saluni, na wewe bila kumuuliza Mungu, bila kusikiliza maagizo ya Mungu, bila kusikiliza Mungu anakueleza nini, na wewe unaruka. Ni shilingi ngapi ulifungulia? Milioni 2 na milioni 2 mimi ninayo hii hapa pa, na mimi nafungua saluni. Mungu hakutaka wewe ufungue saluni. Pengine Mungu alitaka wewe uwe na duka la madawa. Pengine Mungu alitaka hiyo pesa ulionayo uende ukafungue duka la nafaka, lakini wewe umetizamia kwa jirani. Utakapoisikia sauti ya Mungu, ukatii, ukatunza na maagizo yake, ndipo baraka zinapokuja. Yona anaambiwa nenda Ninawi. Yona anakimbia Tarshishi. Mliona kilichompata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu kamwambia nenda Ninawi, yeye mimi naenda Tarshishi. Mungu anakuambia fanya hiki, wewe mimi nitafanya kile. Na Wakristo wengi sana tumeizima sauti ya Mungu, ila tunafuata sauti za wanadamu. Kila mtu sasa hivi anaweza akaamua kufanya chochote.
Tuseme mfano, kila anayemaliza chuo sasa hivi anafungua duka. Tuseme labda kila ambaye anaona maisha ni magumu sasa hivi basi anakimbilia kuwa mchungaji. Je, umeambiwa uwe mchungaji? Je, Mungu kakwambia ufungue duka? Je, Mungu amekwambia uwe mwimbaji? Ukichengana na sauti ya Mungu, kupiga hatua kwenye maisha yako itakuwa kazi. Ndio maana Yona alifika sehemu akasema nitupeni tu kwenye bahari, kwa sababu aliona hali imekuwa mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tupige hatua, baraka hizi zinazosemwa kwenye Kumbukumbu la Torati ziwe zetu, ni lazima tuisikilize sauti ya Mungu. Biblia inasema hivi, Yesu Kristo alisema kondoo wake wanaijua sauti yake. Kwa hiyo lazima upambane kuijua sauti ya Mungu. Usiwe kama Samueli. Samueli ameitwa na Mungu mara ya kwanza akakimbia, anajua ni Eli amemuita. Akaitwa mara ya pili akarudi tena, anajua ni Eli amemuita. Akaitwa mara ya tatu anakimbia, anajua ni Eli alimuita. Lakini bado Gideoni anakutana na malaika wa Bwana ambaye ametumwa kwake, lakini bado haamini kama hii ni sauti ya Mungu, anataka ishara. Utasubiri sana. Nini Mungu anakusemesha ndani? Nini Mungu ameweka ndani mwako? Bwana ametupa vipaji, Bwana ametupa karama, Bwana ametupa huduma mbalimbali, Bwana ametupa uwezo tofauti tofauti. Hautakiwi kuangalizia kwa mtu, ila sikiliza Mungu anakuelekeza ufanye kitu gani. Lazima ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho ambalo wengi hatulipendi kulizungumzia na halizungumziwi, tusome katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 133. Biblia inasema, uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu pekee kinachofanya Mungu asiambatane nasi, Mungu asitupe hatua nyingine, Mungu asitubariki, Mungu asitusikie sauti yetu, Mungu asitutazame, Mungu asitusikilize kwa hata kwa maombi tunayoomba siku zote, ni dhambi. Dhambi. Narudia tena, dhambi. Zaburi hii inasema, mwandishi anasema kwamba uzielekeze hatua zangu, uovu usije ukanimiliki, kwa sababu anajua uovu ukimmiliki Mungu hawezi kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Isaya ni ile 1:18 nadhani na 19, anasema kwamba haya, njoni tusemezane, dhambi zenu zitapokuwa nyekundu na nini, yeye Bwana atafanya nini? Atazisafisha zitakuwa nyeupe. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana nadhani ni 9:31, anasema Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi. Na kama Yesu ambaye alikuwa ni mwana wa Mungu, na yeye Mungu mwenyewe ndiye aliyemtuma hapa duniani, akasema nenda ukawaokoe watu na dhambi zao. Zile dhambi za ulimwengu Yesu alipozibeba alipokuwa msalabani, Mungu mwenyewe hakutaka kumwangalia. Ndio maana Yesu anasema Mungu wangu mbona umeniacha? Lakini bado dunia nzima ikapigwa giza. Kwa nini? Mungu hatazami dhambi. Mungu hatazami uovu. Na unapokuwa na kadhambi kako fulani ambako kila ukijaribu kufanya, kila ukijaribu kujiendeleza, kila ukijaribu kupiga hatua kanakuja. Ndugu yangu nikwambie hivi, hako ndio kakizuizi ka wewe kutokufanikiwa. Na hata kabisa uongo. Yaani nimeacha, msiniletee umbea, msiniletee ubuyu, nimeacha. Mimi na Mungu. Unaomba, unaimba, unafanya kazi ya Mungu, sijui nini, mara ndugu yangu we, umeyasikia ya Stella? Stella 1 2 3, wewe. Ai, unaona hata Keti aliniambia, sijawahi kukuambia. Ni ngumu, lakini Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia. Roho Mtakatifu ndio anayetuwezesha. Roho Mtakatifu ndio anayetuumba. Roho Mtakatifu ndio anayetufanya upya kila siku. Ukipokea Roho Mtakatifu, tunda la Roho likakaa ndani mwako, kuna vitu tu automatically huwa vinatoka, vinaondoka, vinaondoka. Haijalishi watabakiza kusema tu kwamba unakaona kale kalikuwaga kachangudoa. Ndio nilikuwaga changudoa, lakini sasa hivi ni mtu mwingine. Watasema unamwona yule, yani yule pale ni mnafiki, hamna mfano. Ndio nilikuwa, lakini sasa hivi ni mtu mwingine, kwa sababu tunda la Roho litaonekana: upendo, uvumilivu, amani, Utu wema. Hivyo vitu vitakufanya tu wewe mwenyewe, hata pale ambapo unatamani kugombana, Mungu anakukumbusha kwamba tulia, hili litapita. Wanapokusema wakakupiga huku na huku maneno mpaka unahisi kuchanganyikiwa, pale unapotamani kuongea, Roho Mtakatifu anakuambia ndani, nyamaza, unavumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana kwa neno hili la siku ya leo, na ninaamini kabisa kwa wewe unayenisikiliza kupitia mtandao, lakini na wewe uliyepo mahali hapa, Mungu amesema na wewe kwa jambo fulani ambayo tukiyafanyia kazi, kwa hakika kabisa tutaziona hatua za miguu yetu ikifunguliwa. Daudi anamwambia Mungu, uzifanyie hatua za miguu yangu nafasi, yani space, apige hatua kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomtegemea Mungu, unapotembea na Mungu, yeye ataachilia hiyo neema ya wewe ya kupiga hatua kubwa. Aliyekuona mwaka huu na atakayekuona mwaka ujao anaona ni watu wawili tofauti. Ifike mahali tumwambie Mungu wetu ujulikane ya kwamba wewe upo, ya kwamba wewe unatenda, ya kwamba wewe unafanya. Umesema wote waliokukimbilia hawataaibika. Bwana Yesu asifiwe.